Nimeona gazeti ya Standard, the Standard newspaper, ati wanasema NYS iko na ukora mingi zaidi. Jameni, as we come up with the headlines of our mainstream newspaper or media houses, tuwe pia na jukumu ya kuelezea wananchi ukweli. Tuwe na jukumu ya kuelezea wananchi ukweli. Yale ambao wameongea katika hiyo gazeti ni mambo ya mwaka ya 2013, 2014, 2015 na 2016. Na hakuna Mkenya ambaye hajui kulikuwa na maneno pale katika hiyo kitengo ya serikali hiyo miaka ambayo nimesema. Na sisi kama wizara tulihakikisha kwamba all the pending bills saa hiyo mwaka ya 2013, 2014, 2015 na 2016 inaangaliwa kwa umakini. Ndio tulisema all the pending bills of those years must be properly audited, na zikaangaliwa na zikapigwa darubini, na tukasema zile ambazo zilikuwa za hewa haziwezi lipwa na serikali kama wizara. Wakati niliingia pale kama wizara, kama waziri wa wizara ya Public Service, tukahakikisha kwamba tunatoa habari sawasawa ya kusema angalia hii maneno kwa jicho sawasawa. That is why we are saving, and I'm happy to report that we are working closely with the judiciary and other arms of government to ensure the people of Kenya are not going to lose any money through fictitious payment of those who wanted to swindle government in the year 2013, 2014, 2015 and 2016. Kwa hivyo jameni, kama kuna ripoti iripotiwe sawasawa na magazeti. Putting very scandalous headlines do not help. Let us inform the public in the most appropriate way. Kwa hivyo tunachunga mali ya wananchi wa Kenya, na hii ni kufuatia wito ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, rais wetu, ya kwamba we must use public resources in the most prudent manner as a government. Na mimi kama waziri wake niko hapo kuhakikisha kwamba hakuna mali ya serikali inapotea kiholela holela, na ile ambayo ilikuwa karibu kupotea hiyo miaka tumeweka mikakati, koti imesimamisha hiyo maneno, hakuna ndururu ambayo italipwa kwa mambo ambayo ni ya hewa. Kwa hivyo mimi ningeomba watu ya Standard, mkienda kuripoti, mkienda kuandika headlines, muandike headline ambayo iko sawa sawa. NYS, it is in healthy condition at the moment. It is carrying a very important duty to the nation ya kufundisha vijana wetu paramilitary training, national service and vocational training. Na next month, hii mwezi ya Februari, NYS itachukua vijana wengi katika taifa letu la Kenya ili waendelee kuwa train, wapate skills ya kuwasaidia miaka ijazo, miaka ambayo inayokuja. Kwa hivyo tusindanganye Wakenya. I want to say categorically that National Youth Service, it is in very healthy condition as one of a very important institution in the Republic of Kenya. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi, msisome maneno ya magazeti, mfikirie ati kuna kitengo yetu moja ya serikali ambayo inakufa. Iko sawa sawa, iko imara na tunaisukuma sawa sawa. Mimi nitafikisha hapo jameni. Lakini kuna watu wameweka chuki. Watu wameweka chuki katika roho zetu. Na chuki iko hapa tu Mlima Kenya peke yake. Ukienda huko Coast hakuna chuki. Ukienda mambo ya Western hakuna chuki. Nyanza hakuna chuki. Rift Valley hakuna chuki. Jameni, watu ya Gatundu, msije mkaitikia kuwekwa chuki katika roho zetu na mtu mmoja ama watu wawili ambao kazi yao ni kufanya maneno yao binafsi Ikuwe ndiyo maneno ya jamii